Tunamshukuru Mungu wetu kwa neema hii ambayo ametupatia ili tupate kusaidiana na kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa siku ya leo nimejisikia tuzungumuze kuhusu uzazi. Uzazi, mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu uzazi katika maisha ya mwanadamu? Kuna mara mama mwenzangu, kuna mara baba, ndoa, tunajiuliza mengi kuhusu uzazi. Je, ni vizuri kufunga uzazi? Je, ni vizuri kuzaa mingi? Je, ni mzuri? Tunajiuliza mara maswali nyingi nyingi. Na je, yanampendeza Mungu? Mapenzi ya Mungu ni nini kwa ajili ya uzazi? Basi mbele niseme yale ambayo mimi Bwana amenifunulia kuhusu jambo hilo. Ningetamani kupitia ushuhuda wangu kwa machache niseme yale ambayo Bwana amenifunulia, na wewe kuna mara inaweza ikakusaidia, iwe kama vile kioo, miroir, na wewe uangalie, je, haya yanaambatana na maisha yako? Je, una makusudi mengine? Je, Mungu amekutendea kuna mara zaidi? Je, Mungu amekufunulia mengi tena zaidi kuliko haya? Mimi ushuhuda ni kwa ajili ya kukuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni, na baadaye tutazungumza mengine sawasawa na jinsi Bwana atatusaidia. Mungu wetu atusaidie sana. Basi kuhusu ushuhuda wangu kuhusu uzazi. Mungu wetu alijuaka tubariki, tulikutaniwa na watoto wawili wa kike. Baadaye nikachukua mimba, Mungu akaniwezesha kweli, nikaenda nikafika kwenye hospitali, mtoto mimba ilikuwa imekwisha kukomaa. Kufika kwenye hospitali, wakati wa kuzaa ukakaribia. Waganga wanatayarisha mambo yote, wanatayarisha mavazi, wa mtoto anakaribia kuja, kudakika tu mwisho bikakataa, bikakwama kabisa, mtoto hakutoka. Baganga wanaanza jiuliza mingi, wanajiuliza ni nini, ni nini. Kunipima, wanasema tension. Mtanisamee maneno mamoja sizijui sana mkiswahili. Bakanipima tension, tuseme kupima gisi roho inapiga, wanaangalia iko ku 18, ilikuwa imepanda sana. Ilikuwa imepanda sana. Waganga wakasema hapana, shida inaweza ikafikia hapa, hatuwezi kumwacha hivi. Njoo wakanibeba mbio mbio, wakamwambia mume wangu, acha mke wako, tunapaswa kumupasua. Tunapaswa kumupasua. Yakaumiza kwenye moyo, kwa nini anafikia kwa hiyo muda, kwa nini, kwa nini? Mebasi tukaenda huko tukasema bora uzima, tukashukuru Mungu, tukapata huyo kijana wetu mwanaume, na mimi nikatoka pale mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya hapo karibuni mwaka nikachukua ingine mimba. Kuchukua ingine mimba, waganga wakaniambia sasa umechukua mimba haraka, na kukiangalia wale watoto walikuwa mapasha, watoto wawili. Bakasema basi hivi tumekupasua miezi iliyopita, hawa nao tutakupasua tu, tutakupasua, tuwezi kabisa kukamata risk, ni hasara tukisema tuache tu uzae kama kawaida, tutakupasua tu. Na pale nilikuwa sijazaliwa mara ya pili. Basi kuomba sana, aseme niombee, siku haikuwa sana kuroho yangu. Basi watoto wakakomaa, lakini walipofika karibuni miezi 7, nikaenda kwenye mganga, maumivu, machungu ya uzazi kafika. Kufika hapo kwenye hospitali, waganga wakasema hata unaanza machungu hivi na miezi bado kuenea, acha tuwatoe. Tena mie ule wakanibeba wakanipasua. Niko natafuta kupatia moyo wa mama wanaolia wakati wanapasuliwa. Mujipe moyo, sio kwamba Mungu hawapendi, hapana. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha hayo mambo yafike. Ninajua wengi wanalia, Ninajua wengi wanateswa, wengi wanaonewa na kudharauliwa na wanasemwa, lakini mjipe moyo, mna thamani, mna thamani. Na wale ambao wanacheka wengine, Mungu awahurumie. Na wale ambao wanasema wengine, Mungu awahurumie. Hayo nayo Mungu akinijalia nitawaambia, nitayasema baadaye. Sasa mi hayo mambo yakanigusa, yakaniuma, yakaniuma kabisa kwenye moyo wangu. Kwa nini nimepasuliwa? Kwa nini yamenifikia? Kwa nini hayo? Nikabibakiana kwenye moyo wangu, sikuwa naambia hata watu. Lakini sasa mambo yalikuwa yanashangaza watu zaidi huku Ulaya. Ulaya ukizaa hivyo umekupasua, watu mbele wakikuita kwenye phone wala kukuuliza, wanakuuliza banasema congratulations, felicitation, umezaa, ulizaa namna gani, alizala namna gani, mpaka bajue kama ni operation wala normal. Juu ya kusema. Mungu aturumie sana, maana kwa hiyo ngambo wapendwa, tunasema tusilolijua, na hiyo yote ni kukosa ufahamu. Ndio inaweza kusema kama unaweza ukamchekea mwingine wala kujua kwa nini, kwa nini, kwa nini, ili upate neno la kusema, ni kukosa ufahamu. Na Mungu atuhurumie wanadamu kwa hilo jambo. Basi na mimi hayo yakaniumiza moyoni mwangu, hayo yakaniuma moyoni mwangu. Nikakuwa nasema kwa nini mimi vinanifikia hivi? Kwa nini, kwa nini nalia? Mume wangu anasema hakuna shida, hiyo bora uzima, bora tuwe na watoto, usijali. Nikasema hapana, nasikitika, sababu wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tukisikia wanasema mingi kuhusu wanawake ambao wamepasuliwa, kuhusu wanawake ambao wanapasuliwa. Mmoja wanasema wale ni wanamke gani? Mwanamke mwanapasuliwa haiko mwanamke, mwanamke mwanapasuliwa manake hajui kuzaa, mwanamke kumbe kutokujua. Hasa na ile mkichwa ya watu zaidi sisi wa Afrika, mkichwa ya watu unakuwa unajua ule walimpasula hii manake haiko mwanamke, ule walimpasula hii manake hivi na hivi, anakuwa mtu wa kudharauliwa. Kuna kwa wanaume wengi wanadharau wake zao sababu ya hiyo ma belle famille kwa mwanaume mara inakuwa inadharau huyo mwanamke sababu ya hiyo. Mungu wetu atuhurumie sana. Haya mambo nilikuwa kuyafunuliwa sasa baadaye. Bwana Yesu alinifunulia baadaye na akasema napashwa kusema jambo hili. Kumbe mambo mengi yanatufikia ili iwe ushuhuda, ili ihimize wengine. Mungu atusaidie sana. Basi wakati ilipofika, nilipozaa hapo, nilipobaki nyumbani, sikuambiaka hata wazazi kama nilizaa hivyo. Hakika yalikuwa yakiniumiza, sikuambiaka. Sikusemaka kitu, nilikuwa nasema tu nilizaa. Mungu atusaidie sana. Basi bikabaki hivyo, muda wa siku fulani waganga wakaniambia, wakanishauri na waza, nikikumbuka vizuri, wakanishauri ya kuwa ni vizuri kutumia dawa za kuzuia uzazi, sababu nimezaa mbio mbio na kidonda sio vizuri kubeba kuchukua ingine mimba kwa haraka. Na mimi nikaona na mimi sipendi tena vya kuzaa, niachie yangu kwanza pale, bishie pale kwanza. Na mie ule nikaanza kunywa madawa, kunywa madawa, kunywa madawa kama kawaida. Na lakini mara kwa mara nilikuwa nikisahau kutumia, natumia leo, kesho nasahau, natumia leo, kesho nasahau. Siku moja nikakumbuka ya nilisahau. Nikaenda ambia mama Mkristo. Basi naye akanishauri, akaniambia hii usijali, hakuna problemu, uende kwenye wanauzishaka madawa ku pharmacy, uende watakupatia dawa ya kesho kutwa. Donc ile dawa ni kama ile pilule ya kukunywa kuzuia uzazi, lakini iko na nguvu zaidi kuliko ya kawaida. Akaniambia hautakuwa kitu, hakutakuwa mimba. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Oh. Tungelijua. Mungu aturumie sana. Tafadhali natamani usikie sana, usikie vizuri hii ushuhuda, na maana kule mbele tutaendelesha mengi zaidi, sababu nikikuwa na changa na rudilia bitakuwa vizito kidogo. Basi nikaendaka ku farmasi nikanunua hiyo dawa nikaikunywa. Kwa kweli ilikuwa dawa ya nguvu, nikaikunywa na maisha ikaendelea vile.
Kuzaa nilikuwa nasikia sina hata hamu ya kuzaa tena. Kwa hiyo wakati maanake maternite utoto havikukuwa kuroho yangu kabisa. Nikaendelea hivyo. Basi baada ya karibuni miaka mitano, nikaanza kusikia hamu. Manake hamu ya kuzaa, wapendwa. Hamu ni zai, nikiona mtu yuko na mtoto nasikia na mimi ningekuwa na mtoto mikono, naanza sikia sio wivu, lakini niko nasikia hamu nizae tu nikuwe na mtoto. Manake ikanitawala ya ajabu sana. Nikaachaka vile vyote nilikuwa nikikunywa, nikaviacha, nikajitahidi. Sijui kama wamama ambao wamekwisha kukuwa na haja na hamu ya kutafuta watoto jinsi wanajuaka tafuta kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Nikajaribu, nikajaribu, wapi? Hakuna. Nikajaribu, wapi? Hakuna. Nikaenda Afrika muda fulani, nikaenda Afrika kuona mganga mkubwa kabisa wa wanawake huko Bukavu, Dr. Mukwege, siwezi nikasahau. Nikaenda hapo, bakanipima, bakanifanyia kipimo kima kizito kizito kia kuumiza, si hiyo kipimo ya kusukula uzazi, banaangalia, banatia maji, inauma, siaonaka. Mganga kaniambia hakuna shida, vitumbu yako yote viko sawa, hakuna shida, usijali, hakuna shida, vyote viko sawa. Nikajaribu tena wapi? Nikatoka kule Afrika nikakia kwa Europa, nikaona mwingine mganga wa wanawake, ginekologe mwingine, huyo alikuwa mwanamke, akaniambia vitu vyote viko sawa mtumbu, usiviwaze tu, usiviwaze, vitakia vyo peke. Nikasema hata hivyo vikuye vikuye vikuye. Mungu wa huruma, Yesu Kristo, wewe ni Bwana, tuhurumie sana wanadamu Baba. Basi baada ya hayo nilikiajikuta nina mimba tu. Huko nilikuwa Afrika, tulikuwa kwenye mission ya kazi katika nchi ya Rwanda, sitasahau. Tulikuwa huko kwenye mission ya kazi, nikajikuta tu mimba hivi tu, sikutafutaka, sikuwazaka, nikakajikuta tu na mimba. Hey, watoto wa baba. Naweza nikawaambia huyo mtoto nilikuwa nikimfurahia, manake iko sa vile roho yangu yote iliingiaka kwa ule mtoto. Manake nikasikia roho inampenda, inampenda, angali mtumbu niko namgusa, niko nampenda, niko namubariki. Hata wengine watoto kujiuliza, watoto wanajiuliza, mama, manake shi hatuko batoto, mbona ule mwenye iko mtumbo hayamuona hata uko nampenda penda? Nikampatia jina, manake nikamuzia vitu vyote venye mtoto anapaswa kuwa navyo kwa hiyo wakati, manake nikajitayarisha kweli. Nikafurahi, sijui nibambie nini. Nikafurahi sana sana. Basi mimba ika mtoto akienda na komaa salama mtumbu tu, mtumbu tu. Baada ya hapo nikaanza jitayarisha kutoka Afrika kukia zalia Europa. Najitayarisha nikizalia Europa, kulikuwa kuna bakia muda fulani mimba izaliwe. Nikaanza sikia tena machungu, machungu ya uzazi, ya kuzaa. Kisema mbona mimba muda huyaenea, na karibia tena kuzaa. Mungu wangu we. Na mi te maombi haikukuwa bile, nilikuwa tu maombi ya hivyo hivyo, kulala kuamuka, maombi ya mwanamkristo wa kawaida tu. Basi nikaenda kuona munganga kwa ile district province yenye tulikuwa kwa kazi. Nikaenda na munganga, munganga akaniambia, ni nini mbo mimi nagusa mwili wa mtoto? Nagusa mwili wa mtoto. Iko saa unakaribia mtoto iko anapenda kuzaliwa. Akasema atazaliwa namna gani? Mbona siku hazijaenea? Nikasema Mungu wangu ni nini? Basi baada ya hapo bikaendelea kabisa, machungu ikaendelea, mie ule bakanitia mu ambulance. Mungu wa rehema. Haleluya. Kama si wewe ningekuwa wapi leo Bwana? Bakanitia mu ambulance, mie ule bakanibeba mpaka Kigali, karibu ni saa 3, saa 2 na mwele gari ya ambulance. Bakanibeba kwa hospitali kubwa kabisa huko Kurwa Faisal, wanaojua Kigali ni hospitali kubwa sana kabisa. Na Ukiona hiyo hospitali na hospitali za Europa hapa kwetu kwenye tuko, kwa kweli utaona hakuna tofauti, hakuna tofauti. Maswin manini, gisi wanashughulikia mgonjwa, kwa kweli hakuna tofauti. Hospitali nzuri sana. Basi tukaingia hapo, waganga wakanipokea, wakapima, wakasema kama uzazi hayafunguka sana pale unaweza tena tunaweza tukasaidia, tunaweza tukafunga mtoto asizaliwe, lakini kama imefunguka sana tutakuacha tu uzae. Basi bakajaribu kupima, bakapima, bakasema hapana, hatuwezi kukusaidia, tutaacha tu mtoto azaliwe sababu imekwisha kufunguka, uzazi imekwisha kufunguka sana. Nikasema Mungu wangu, mimi nazaa tena mtoto maana mimba yaenea mzuri, Bwana Yesu we. Basi nikasema hakuna shida, Mungu anaweza yote. Na ili nilikuwa na imani kabisa, ingawaje nilikuwa sijazaliwa mara ya pili, imani yangu ilikuwa thabiti. Basi pale bakanibeba kwenye bakasubiri. Bakaniambia hivi uko ulikwisha kupasuliwa mara ya pili, si hatutakupasua, lakini hatutakupatia dawa ya kuzaa haraka, sababu nilisikia maumivu batoto ya baba siyaonaka. Siyaonaka maumivu ya vile mudunia, siyaonaka, siyaonaka. Nikakuwa nalia. Nikakuwa nalia. Tulifika pale mabusiku kama masaa 3 ya usiku, kama mabusiku hivyo. Nikafika asubuhi bado niko nasikia maumivu, niko nalia, niko nalia, sio niko nalalamika, niko naambia munipatie dawa, munipatie dawa ya kutuliza maumivu. Huku Ulaya wanatupatia dawa peridural ya kuzuia maumivu. Mekuli bakakatala batanipa dawa ya kuzuia maumivu. Kwa kweli Mungu awabariki wazazi. Mungu abariki wazazi wote wa ulimwengu. Mungu awabariki. Mungu abariki mzazi wangu, mama yangu. Kuzaa watoto 11 kabisa katika machungu, hapana. Wamama, wa ndugu wapendwa, tuwatii wazazi wetu. Tuwatii wazazi wetu. Hapo niliogopaka nikasema kweli, mtu ambaye hamheshimu mzazi wake hapana. Mtu ambaye hakamate soin, hashughulikii wazazi wake, si huyo mtu haiko sawa. Haiko sawa na shida. Manake iko sawa na mimi maumivu wakaizidisha. Niko sawa wakaizidisha. Nikaanza sema ukasikia nikaanza sema hata omata basi wangenipasua kuliko kabisa. Kwa kweli nikaanza sema hivyo, ningepasuliwa hata Juma anapasuliwa sikiake maumivu sahi. Manake nikaanza lia lia lia. Ikafika kama masaa ngapi, masaa 4, masaa ngapi, masubuhi kule. Maanake banaangalia banakutana mtoto anatafuta sasa leo. Nilikuwa nalalamika hospitali nzima. Hospitali ba mama, banganga banakesi ni nini ni nini mbona? Maanake ilikuwa ajabu. Ile hospitali ile siku ilikuwa ajabu. Nikasema ni Mungu ameniongezea machungu kuliko ya kawaida, ninatafuta kufundishwa nini? Sikuwa naelewa. Na pale nilikuwa sijajua kama Mungu yuko ananitafuta. Nilikuwa sijajua kama Mungu yuko na shabaha juu ya maisha yangu. Basi Mungu akasaidia kweli. Mimi nilikuwa nasema balikuwa wananipasua hivyo mapasulio mbili, sasa huyu namzaa kama vile kawaida ya kuzaa. Bakanipa mtoto akalia. Basi wakasema mtoto ni mdogo, iko mdogo hayakomaa, tumutie muende mashini. Bakamubeba mtoto kule ku mashini. Lakini nilikuwa pale na ujasiri, mimi nasema huyu mtoto ataishi. Mungu alipasua bahari ya Shamu. Hawezi Mungu anafanyika miujiza, anafanyika maisha ya mtoto wangu ataishi. Na nikaambia mume ufanye lolote lile tunaloweza, kama ni kuuzisha manyumba, kama ni nini, tutafanya venye tutafanya, bora tulipie mtoto aishi. Na sisi tukakuwa determine mtoto mzuri sana wa kijana garçon, wa mzuri kweli, alikuwa fanana babake. Basi baganga bakakuwa namshughulikia na mimi bakamaliza kunishughulikia. Tukaenda angalia mtoto, jioni kafika, banganga wakasema lakini mtoto hataishi, atafanya miniti 30 hataishi. Nikasema hata anapashwa ishi, anapashwa ishi kama vile mimi ndio niko na maisha yake mikono yangu. Nikasema anapashwa ishi. Nilikuwa na imani mule, imani yangu iliongezeka sana. Masaa ya usiku manake tuambia mtoto anakufa.
Bwanangu anaenda angalia, anakutana mtoto wake iko angalia anapumua. Basi bukakucha busubuhi tunafurahi mtoto wetu iko, tunaenda mtazama iko. Kufika masaa 4 ile mavyombo vya waganga vikaanza shuka shuka shuka. Basi mtoto akakata roho. Mtoto wangu anakufa? Hapana, mtoto wangu anakufa. Basi tukakamata tukaenda kumzika. Njoo wamoja wanaonaka ile mapicha, tulikuwa tunamzika, tulikuwa kwinji ya kigeni ya mission na tulikuwa mbali na kunyumba, njoo tule tukamzikaka huko Kigali. Basi hapo njo nilianzaka pale kumakaburi, naona nazungulikiwa na misalaba, watu huyu alizaliwa tarehe fulani akakufa tarehe fulani, unazungulukiwa na misalaba. Na mi pale pale nikaanza jiuliza, na mi leo nikikufa nitaeske, je, niko tayari kukutanana na Bwana? Je, niko tayari kuingia mbinguni? Je, niko tayari kumwona Mwokozi? Nikasikia jibu na niambia hapana, hapana, hauko tayari. Nikajiuliza, mtoto wangu anakufa. Nikaanza muona mule mshimu atakuliwa na nikaanza waza bia mingi pale ku nani ataoza atakuwa maana watu walikuwa wanalia, walikuwa wanaimba, mimi nilikuwa sikukuwa pale, maana nilikuwa ingine fasi pale pale. Ndio vile niliambiaka watu, nikakuwa kama vile mtu mwebalimwangia mai ya baridi. Nilikuwa mubusingizi ya ajabu, akanimwangia sa vile mai ya baridi pale pale. Ikakuwa sasa nikatoka mumutu wa zamani nikaingia mwingine dimension, nikaingia nikakuwa mwingine mtu. Na ndio sasa nilianzaka tafakari sasa zambi, hata mazambi zenye nilifanyaka tangu utoto bikaanza kuya, nikaanza ndio ilikuwa kulia kulia kulia, naomba Baba nisamee, Yesu nisamee, Mungu wangu nisamee. Na ndio ma revelation zikaanza kuya. Unaona huyu mtoto ulikuwa unalia, unaficha, wala unakasirika kwa nini ulizaa, alikupasua, ulikuwa vinakuumiza sana. Huyu mtoto umemzaa kama kawaida, lakini amefariki. Wale ambao uliyewazaa kwa operation wako hai, wako hai. Maanake haujui mpango wa Mungu ni nini, haujui nini. Na nikajiona kabisa sijui. Nikakwambia Mungu nisamehe. Unisamehe kutokushukuru kwa kila jambo. Unisamehe kutokujua mapenzi yako. Unisamehe Baba, maana mimi ni mwenye dhambi. Unisamehe kwa vyote nilikufanyia tangu utoto. Unisamehe, unisamehe, unisamehe. Na hapo Bwana akaanza sasa. Nikaanza kusikia sauti yake. Nikaanza kusikia sauti yake. Tulipotoka hapo, moyo ukafunguliwa. Mimi ambaye nilikuwa nikificha kama nilizaliwa, kama balinifanyia operation. Mama yangu aliponitazama nikamwambia mama, unajua ya kuwa wale wengine wamenipasua, lakini huyo hawakunipasua. Kushangala. Mama yangu mkwe nikamwambia, mama, unajua watoto watoto wawili walinifanyia operation. Akashangaa. Kushangaa nilikuwa nikificha, lakini nikafunguliwa, nikasema bora uzima, nimewekwa huru. Kuficha haina faida, na kushukuru Mungu kwa kila jambo. Hatujui kuna saa magumu ingetupata zaidi. Kuna saa kama tumetusha kufa na tujue nini hao watoto hatujui. Ya maana ni kuishi katika kushuka na kunyenyekea na kuuliza mapenzi ya Mungu ni nini na kushukuru Bwana kwa kila jambo. Basi kwa haya machache nitaishia kwanza hapo wapendwa. Na mimi nimekusaidia, na Mungu mwenyewe aendelee kukufunulia zaidi na kukueleza zaidi. Basi Mungu atusaidie sana. Amen.
Nashukuru kwa uumbaji wako, nashukuru, nashukuru Baba, haleluya, nashukuru. Asante Baba yangu, nashukuru, nakusifu sana